Tunaanzia jijini Dar es Salaam na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Update kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe imeahirishwa hadi Agosti 13 mwaka 2021. Mwenyekiti huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na wenzake walifikishwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mapema leo. Upande wa serikali umedai taratibu za kufungua kesi ya ugaidi katika mahakama yenye mamlaka ya kusikiliza haijakamilika. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Kesi inayomkabili Freeman Mbowe imeahirishwa hadi Agosti 13 mwaka 2021. Mwenyekiti huyo wa Chadema pamoja na wenzake walifikishwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo mapema. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Kesi ya Mbowe yaahirishwa hadi Agosti 13 mwaka 2021. Tukibaki hapo hapo jijini Dar es Salaam, Karimjee, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameongoza shughuli za kumuaga mwili wa mbunge wa Ushetu na waziri wa ulinzi Jeshi la Kujenga Taifa Elias Kwandikwa aliyefariki dunia Agosti 2 wakati akiendelea na matibabu hospitali ya taifa ya Muhimbili. Amesema, nilifanya ziara nikifahamu na muacha Kwandikwa akiwa anaugua. Wakati tunapata taarifa za kifo chake nilikuwa na rais wa Rwanda Paul Kagame. Ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameongoza shughuli za kuaga mwili wa mbunge wa Ushetu na waziri wa ulinzi Jeshi la Kujenga Taifa Elias Kwandikwa. Na taarifa kutoka nchini Marekani, wafanyakazi wa CNN wafukuzwa kwa kwenda ofisini pasipo kupata chanjo ya COVID-19. Kampuni ya CNN imewafukuza kazi wafanyakazi wake watatu kwa kukiuka taratibu za kiofisi zilizowataka kutofika kazini ikiwa hawajapata chanjo ya COVID-19. Wafanyakazi hao wamepewa taarifa ya kuondolewa kazini Alhamisi, ambapo mkurugenzi wa CNN Jeff Zucker amesema upataji wa chanjo kwa wafanyakazi ni jambo la lazima. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Wafanyakazi wa CNN wafukuzwa kwa kwenda ofisini pasipo kupata chanjo ya COVID-19. Na taarifa kutoka nchini Israeli yaanza kutoa dozi ya ziada ya coronavirus. Israeli imekuwa taifa la kwanza duniani kuanza kutoa dozi ya nyongeza kwa watu wenye umri mkubwa, huku waziri mkuu akitoa wito kwa watu maarufu mtandaoni kuhamasisha vijana kupata chanjo ya COVID-19. Hatua hiyo imechukuliwa wakati idadi ya Waisraeli wanaopata chanjo ikipungua ikilinganishwa na maambukizi yanayozidi kuongezeka duniani. Afisa mwandamizi wa Wizara ya Afya amesema huenda kukaanzishwa kizuizi cha kufunga shughuli mwishoni mwa mwezi iwapo idadi ya maambukizi hasa ya kirusi cha Delta itazidi kuongezeka. Ni taarifa kutoka nchini Israel yaanza kutoa dozi ya ziada ya COVID-19. Na taarifa kutoka katika kombe la Olympics, wanaodaiwa kumlazimisha mwanariadha kuondoka Tokyo, Japani wafukuzwa. Makocha wawili wa Belarus wameondolewa vibali vya Olimpiki kufuatia madai ya kujaribu kumlazimisha mwanariadha kuondoka kwenye michuano inayoendelea Tokyo nchini Japan. Kamati ya Kimataifa ya Olimpiki IOC imethibitisha kuondoka kwa Hassan Shimaki na Yuri Misevich na uchunguzi bado unaendelea. Kesi ya Kransista Timovich ambaye alikataa maagizo ya kurejea Belarus ilivutia hisia za wengi duniani. Kwa sasa mwanariadha huyo yupo nchini Poland. Ni taarifa kutoka Japani, wanaodaiwa kumlazimisha mwanariadha kuondoka wafukuzwa. Na taarifa kutoka NBS, kasi ya ukuaji wa pato la taifa yatajwa kupungua. Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS imesema ukuaji wa pato la taifa katika robo ya kwanza ya mwaka 2021 umepungua mpaka asilimia 4.9 kutoka asilimia 5.9 kipindi kama hicho mwaka 2020. Aidha, kwa bei ya mwaka 2015 pato liliongezeka hadi shilingi trilioni 32.2 kutoka shilingi trilioni 31.7 katika kipindi cha mwaka 2020. Taarifa kutoka NBS, kasi ya ukuaji wa pato la taifa yatajwa kupungua. Na taarifa kutoka huko nchini Marekani, Apple kukagua picha zenye maudhui ya unyanyasaji wa watoto. Kampuni ya Apple imetangaza mfumo utakaotumika kutafuta maudhui ya unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto kwenye simu za wateja wao.
Teknolojia hiyo itafanya ukaguzi wa picha kabla hazijatunzwa iCloud, na ambapo maudhui yake yatapatikana, mtumiaji ataripotiwa kwenye vyombo vya sheria. Wataalamu wana wasiwasi kuwa teknolojia hiyo inaweza kutumiwa na serikali za kimabavu kupeleleza raia wake. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Kampuni ya Apple kukagua picha zenye maudhui ya unyanyasaji wa watoto. Na wafanyakazi wa Amazon kurejea ofisini Januari mwaka 2022. Amazon imesema inalenga kuchelewesha kufungua ofisi zake hadi Januari 3 mwaka 2022. Awali walitarajiwa kurejea ofisini Septemba 7, lakini wamesogezwa mbele huku masuala ya COVID-19 yakiendelea kuangaliwa kwa ukaribu. Uamuzi huo umekuja wakati kuna ongezeko wanaolazwa hospitalini kutokana na kirusi kipya aina ya Delta ambacho kinasababisha kampuni nyingine ikiwemo Microsoft kubadili mipango ya kurejea ofisini. Taarifa kutoka kampuni ya Amazon, wafanyakazi wa Amazon watarejea kazini mpaka Januari 2022. Na katika michezo na burudani, Lionel Messi kuondoka FC Barcelona. Barcelona imethibitisha kuwa mchezaji wao mahiri Lionel Messi ataondoka klabuni hapo kutokana na vikwazo vya kimfumo wa kifedha, sheria za ligi ya Uhispania. Klabu imesema yenyewe pamoja na Messi wamesikitishwa na hatua hiyo, kwani awali pande zote mbili zilizizia kuongeza mkataba wa mchezaji huyo uliotosha mpaka kumalizika. Messi anaichezea Barcelona michezo 778 na kufunga magoli 672, kutoa asisti 305 na kushinda mataji 35. Anahusishwa zaidi kuhamia katika klabu ya Manchester City au PSG, miamba wa huko Hispania. Lionel Messi, mchezaji ambaye maisha yake yote ameyacheza katika klabu ya Barcelona iliyo na makazi yake huko nchini Hispania, akitarajiwa kwenda katika timu mbili hizo, Manchester City miamba kutoka kule katika nchi ya Uingereza ikifundishwa na Pep Guardiola, kocha wa zamani aliyemfundisha Lionel Messi katika umri mdogo. Guardiola akiwa anataka saini ya Lionel Messi ili aweze kuunganisha kikosi chake, huku akiwa tayari kakwisha msajili mchezaji kutoka katika klabu ya Aston Villa. Huyu ni Jack Grealish akiwa pale kapewa jezi namba 10 mgongoni iliyoachwa na Sergio Aguero, mwamba kutoka Argentina aliyesajiliwa na Barcelona ya huko nchini Spain. Pep Guardiola anahitaji kwa ukaribu kabisa saini ya Lionel Messi ili aweze kuingia katika kikosi cha mwaka 2021 2022 katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, huku akikumbuka kipigo alichopigwa na Chelsea katika fainali goli 1-0 lililowekwa kimiani na Kai Havertz, mchezaji anayetoka katika taifa la Ujerumani. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.